Sawa, hapo kwenye maoni tutazame maoni ya afisa habari wa klabu ya Azam FC Zaka Zakazi. Yeye ameandika hongereni washindi, lakini tuzo za wanamichezo hutokana na takwimu kwa maana ya statistics na haiba kwa maana ya wajihi, lakini pia personality.
Umezungumza nini hapo? Statistics, takwimu.
Takwimu, lakini akazungumzia haiba, akazungumzia wajihi pamoja na personality.
Si unasema tu takwimu au kuna changamoto? Muonekano. Wajihi ni nini?
Swahili.
Hujui? Basi soma tu nitakujuza baada.
Sawa, twende kazi. Washindi wa tuzo wanapaswa kuimbwa kama mashujaa ili wawe mfano kwa kizazi kijacho. Mshindi wa tuzo anatakiwa kuwa poster boys ili kuvutia biashara ya mpira. Lakini Henock Inonga Baka ni beki mzuri sana, lakini hakustahili tuzo. Hajapepesa macho. Ameandika takwimu zinaweka kumbeba, lakini haiba na wajihi vinamkataa. Nafikiri hapa ni haiba ni kwenye mambo hayo ya takwimu na kadhalika na personality. Kaandika kuwa alimpiga kichwa winga wa Coastal Union akapata kadi nyekundu. Hiyo ilipaswa kuwa kigezo cha kumtoa kwenye kinyang'anyiro. Shabani Juma naye ni bonge la beki, lakini hata hivyo hakustahili. Takwimu zake ni bora sana, lakini haiba na wajihi vinamkataa. Alimkanyaga kwa makusudi Yahya Mbegu wa Polisi Tanzania na akafungiwa mechi 3. Hiyo ilitosha kumtoa kwenye mchakato. Yannick Bangala ni mchezaji aliyekamilika, haina shaka. Takwimu za kuandika na kuona zote ziko upande wake, lakini haiba na wajihi vinamkataa. Alionyesha ishara matusi ambayo haifai kwenye jamii. Nasreddine Nabi bonge moja la kocha na timu yake imefanya vizuri sana kimbinu msimu huu, ambayo ni kazi yake. Takwimu zote zinaweza kuwa upande wake, lakini haiba na wajihi vinamkataa. Alifungiwa mechi 3 kwa mambo yasiyofaa. Ahmed Arajiga ameshinda tuzo ya mwamuzi bora msimu huu. Mwamuzi huyu alifungiwa kushindwa kuumudu mchezo. Matendo yao haya tunataka kizazi kijacho kiwaone hao ni mashujaa. Tunataka hawa ndio wavutie biashara ya mpira. Tusijali upande wa takwimu pekee, kupuuza upande wa personality kwenye branding. Turekebishe hilo ili kuzifanya tuzo ziwe bora. Pasi na shaka mshindi wa tuzo awe kioo cha jamii kweli kweli. Hongereni washindi wa tuzo, hongereni kamati, tunaendelea kujifunza. Nisikia haiba na wajihi vimewakataa wote hao.
Nabi alifungiwa ilikuwa ni mechi dhidi ya Geita
Ilikuwa ni kwenye Azam Sports.
Azam Sports robo finali. Kwa hiyo adhabu ina apply kote, ndio hivyo. Ukipigwa huku
Na kwenye mechi alikosa mechi za ligi.
nafikiri alikosa hadi mechi ya Simba.
Simba na Yanga.
Mechi ya Simba na Yanga, alikosa pia na mechi dhidi ya Ruvu Shooting. Kwa hiyo kosa la kwenye mashindano ya huku yaliathiri pia mchezo mwingine. Alifanya kitendo ambacho kwa kuwakosea waamuzi, ndio hivyo. Reaction ile ikapelekea kufungiwa hizo mechi tatu kama namna ambavyo Zaka ameweza kuzungumzia hapo, lakini hiyo haiathiri ubora wake.
Ubora wake ni sawa. Hao wote wamekuwa bora, lakini makosa.
Ubora wake uko pale pale. Nikimkumbusha tu kwa maana hiyo yote aliyozungumza hapo, basi inawezekana makosa yashafanyika hata huko nyuma. Zinedine Zidane alimpiga mtu kichwa, unajua, hapo kwenye finali kombe la dunia. Alafu mwisho baada ya mashindano pale yeye ndo akawa mchezaji bora wa mashindano. Yaani ndio kuna changamoto hii moja ilitokea kwako, lakini kutokana na ubora ule ubora upo, yani hauwezi ukaondoka kutokana na kile ambacho kilitokea, na ile ni reaction ambayo imetokea kwenye mchezo, yani ambayo pia kwa namna yote labda ilikuwa haiwezi kuzuilika kwa wakati huo kulingana na kilichokuwa kimekutokea, lakini haiathiri ubora wako. Yani ubora wako utabaki kuwa pale pale, na kama ulikuwa unastahili kuwa bora basi watu watathibitisha wewe una nafasi ya kuwa una ubora huo. Kwa kesi ya Bangala kesi yake ilikuwa kwenye ngao ya jamii.
Ni reaction ya ambayo alionyesha.
Na kamati pia haikutoa taarifa yote, lakini kwenye ligi amekuwa yuko amesimama imara, lakini hakufanya tukio la sawa sawa.
Msimu tunahesabu kuanzia wapi?
Naamini kwenye sehemu ambayo imekuwa na hoja nzito sana hapa kwenye mabeki. Na maana kwambia hivi, kwa kesi ya Juma Shabani na Inonga, basi tuzo ilikuwa inastahili kwenda kwa Mwamnyeto, yani kwa nani, lakini kwa kuwa watu wamestick tu kwenye ubora, vitu vingine inaonekana kama havijapitiwa jicho, na tumeshashuhudia mifano mingi tu huko nyuma mpaka kwenye mifano ya kidunia, basi ilikuwa inastahili kuwa katika mashindano.
Mwenyewe.
Naamini sasa kwa msimu unaokuja, kwa kuwa imeibuliwa hoja ambayo ina mantiki, inaleta umakini pia kwa wachezaji. Mchezaji inawezekana akaamini kwa ubora aliokuwa nao kwa msimu huo, basi akajaribu kujiingiza kwenye matukio ya kinidhamu ambayo yakamtoa sasa kwenye vigezo, basi pia wachezaji nao watakuwa na jukumu sasa la kujitathmini, kwa maana nimekuwa bora ndio, lakini mwisho wa siku inawezekana ikatokea nikafanya tukio ambalo sio zuri, tukio ambalo inakuwa na haribu, na mwisho wa siku nikashindwa kupata kitu bora cha msimu. Naamini hiyo pia itakuwa ni sehemu ambayo itakuwa inaongeza kitu pia kwa wachezaji na itakuwa inaongeza umakini kwa kiasi kikubwa sana. Lakini hoja yake ya kuwa wamefanya matukio ambayo kimsingi yalikuwa pia si mazuri iko sawa. Kuna kesi pia hapo ya Arajiga nimeona, maana alifungiwa.
Alifungiwa kwa kushindwa kumudu mchezo.
Kuna kitu tulizungumza hapa nikakwambia hivi, kwa maana ya Simba, Yanga, Tanzania Prisons wameingia kwenye timu ya nini?
Nidhamu.
Ya timu yenye nidhamu. Sio kwamba wao hawajafanya vitendo vya ukiukwaji wa kinidhamu, lakini unakuta kuna wengine huku ukiwatazama bora wao. Yaani unajua unasema mfalme chongo kwenye nchi ya vipofu. Yaani kwa maana yani wao wana nafuu kuliko hao wengine. Pia inawezekana labda tungepata nafasi ya kumpata Zaka atuambie yeye yani watu gani ambao walikuwa nao wanastahili kuingia. Inawezekana kuna wengine kinidhamu walikuwa wako vizuri sana, lakini ukija kupima kwenye ubora ambao ndio picha pana, hayumuoni huyo mtu.
Hawapo.
Yaani unataka kupima ya huyu kweli nidhamu yake ilikuwa iko vizuri. Yaani sasa kama mwanafunzi hivi nidhamu iko sawa, lakini kwenye mtihani huko wewe ni sifuri.
Anawezaje kuwa mshindi?
Huwezi ukasema kwamba huyu ni mwanafunzi bora. Yaani inawezekana lakini kuna mtu nidhamu yake ni mbovu, lakini kwenye mitihani huku AA zimesimama
Lakini hapo kwa mfano eneo la kiungo bora, pengine alikuwa na uwezo wa kumpa Faisal kwa sababu
kutokana na hiyo na mambo ya kinidhamu.
hiyo kwa maana wakimuondoa labda yani kwenye nidhamu Faisal angepewa. Alafu huku kwenye beki bora kuondoa Juma Shabani pamoja na Henoki Inonga, ulikuwa na uwezo wa kumpa Bakari Nondo Mwamnyeto.
Kwenye kocha wanampa Mgunda. Mgunda pia naye timu ameikutia. Ndio hivyo. Sio contribution ya msimu mzima.
Lakini achaje kumpa kocha ambaye akachukua ubingwa na kutokufungwa na timu yoyote.
Ni zero. Yaani na ndio maana nakwambiaje? Yaani kuna hiyo ya nidhamu, lakini ubora ule ndio unaoanza. Yaani inawezekana hata nidhamu ikawa kwamba unatazama nidhamu ya hao wachezaji na vitu vingine, lakini ule ubora ndio unaotazamwa kwanza. Yaani kwa sawa sawa kama nilivyokuambia kuhusu mwanafunzi. Yaani kama mwanafunzi ana nidhamu nzuri, lakini darasani ni sifuri, yaani wewe huwezi ukamsimamisha. Yaani hata kama akija mgeni sijui kutoka hapo useme bwana huyu ndiye, huwezi ukajivunia naye. Kwa sababu gani? Kile kinachotakiwa cha kwanza hayuko perfect nacho, hayuko sawa sawa nacho. Kwa hiyo na ndio kesi hizo zinazo. Yaani wana changamoto hiyo, lakini ule ubora upo. Ndio maana tukamzungumzia hapa Zidane alikonga mtu kichwa, lakini katika mashindano yale yale akapewa tuzo ya mchezaji bora wa mashindano. Kwa sababu gani? Waliangalia kwanza ule ubora wake alichokionyesha katika yale mashindano, alafu ile nidhamu limekuja. Kwa hiyo inawezekana labda haya nidhamu kwa nidhamu wote, labda ubora wako sawa. Kuja sasa kwenye kipengele cha nidhamu. Nani? Sawa sawa tu hata kwenye nafikiri World Cup wana hiyo sheria pia. Mkilingana alama na magoli ya kufunga na kufunga, wanakuja kuangalia fair play, kadi za njano, kadi nani ambaye, yaani kwa kigezo cha nidhamu kipo, lakini sio kwamba ndo kinatumika cha kwanza kwenye kufanya hayo maamuzi moja kwa moja.
Sawa kabisa. Mwisho siku kuna uwezo wote wa shirikisho kuweka wazi kwamba bwana, kwa huyu wakati wanamtangaza labda wanatangaza tuzo, tumetumia kigezo fulani fulani, kamshinda huyu kwa kigezo hiki.
Hamna. Ukifanya
Tuwe wazi.
hivyo
Kwa nini tusiwekane wazi?
hii mijadala haitokuwepo. Msimu huu EPL kule, Son ndo amekuwa mfungaji bora, unajua wa EPL. Lakini hata kwenye kikosi bora hayupo. Na hata kwenye kuingia kwenye mchezaji bora hajaingia.
Na yeye ndo mfungaji bora. Umeona? Lakini hata kwenye uchezaji bora kule hata akaambiwa tulia. Huku kachukua De Bruyne, huko kwenye kikosi ameingia Ronaldo, Mo Salah, yeye hayupo na ndo mfungaji bora. Haya wewe kuna matukio kama ya kushtusha kama hayo. Hayo yametokea huko EPL, ndo ligi ambayo inafuatiliwa zaidi pia.
Ambao tunaamini tunajifunza kwa wenzetu huko.
Ligi inayofuatiliwa zaidi pia kwa duniani, lakini huko Afrika Mashariki ndio tumetekwa na ligi hiyo kutokana na historia. Watu wamefikia huko. Kwa hiyo mimi msimu huu kamati wamejitahidi, yani kwa kiasi. Wamejitahidi. Haya mapungufu huwa yapo, yani sio kwa tuzo hizi. Tuzo zozote zile huwa zina mapungufu kulingana na ndio maana hata vile vigezo haviwezi kuainishwa moja kwa moja, kwa sababu hii mijadala ndio inafanya soka lizungumzwe. Yaani kama leo hapa sasa hivi mjadala mkubwa, huyu alistahili, huyu tangu jana usiku, huyu bora huyu, bora angepewa hivi ile, kwenye kikosi bora angeingia huyu. Na hiyo ndio inafanya sasa ligi ionekane inafuatiliwa zaidi, kwamba watu kweli wako aware na vitu ambavyo vinafanyika kwenye ligi yao.
Mwisho wa siku utofauti wa tuzo zilizopita na hizi, kipi ubora umeongezeka hizi?
Msimu huu angalau. Kwanza msimu.